Mhubiri amehubiri hapa na mimi naunga yeye mkono. Na ukitaka kujua mtu umelaaniwa, mhubiri amehubiri hapa akasema uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na kama Raila alianguka kura angojee 2027 atapambana na rais wa sai William Ruto, alafu Mungu mwenyewe aamue. Ukitaka kujua mtu amelaaniwa, mimi nimeona hapa MCA wetu Metrin anakuja hapa kwenda kinyume na kanisa. Na ndio mimi nilikuwa naambia huyu Metrin, ukitaka mambo yake ikuwe mzuri, usipingane na mhubiri ya Mungu. Ukipingana na mhubiri ya Mungu, hata kupata mzee is a problem. Huwezi pata. Asikiangi, namwambia kila wakati asikiangi. Lakini ukitaka maneno yake ikuwe mzuri, nyenyekea mbele ya kanisa, vile kanisa inasema unafuata. Hata kabla utoke hapa utapata namba ya simu kama 12 watu wanakutafuta. Raila Odinga na Eugene Wamalwa, mkitaka tuwachukulie serious, mtafute watoto wenu, mtafute bibi zenu, wakuwe wanafanya maandamano. Na kama Eugene hauna watoto, changa changa wa ndugu yako, wa dada yako, waweke pale mbele, wakuwe mstari ya mbele ya kufanya hii maandamano hii hapa. Sisi hatutakubali Raila Odinga kukuja hapa na kuanza kuharibu heshima ya jamii yetu ambayo tumekaa hapa kwa amani. Na nimekubaliana tayari, tumepanga siku ya Jumatatu yule mzee wa vitendawili akienda kuharibu mali ya wananchi wa Kenya, mimi na Cleophas Malala na mjumbe wenu huyu tumepanga vijana, tutakwenda kwake nyumbani kwa nyumba yake, tukule chakula kwa jikoni yake yote mpaka tutafutie mahali ya kulala. Roho wa Mungu wako hapa. Mimi nakuhakikishia pamoja na viongozi wetu hawa wote, hakuna mwanaume ataoa mwanaume mwenzake kama sisi bado tuko katika hii Kenya hii. Sisi kawaida tumezoeana. Tumezoea hata kama nimeketi hapo, huyu DCC wenu huyu akinilalia, na wewe bwana DCC bwana, kwa nini unalalia bwana, songa kando kidogo, songa kando. Unaona hiyo? Lakini kama ni mama akinilalia, naangalia kando, naangalia kando, pia mimi namlalia. Lakini maneno ya kusema ati mwanaume unaoa mwanaume mwenzako, hau unaoa mwanaume mwenzako namna gani? Nimeambia gavana wetu Ken Lusaka na amekubali. Ako na nyumba ambayo ameitenga. Ukipatikana mwanaume umeoa mwanaume mwenzako hapa Bungoma, tutakupeleka hapo, tukufungie hapo mpaka vile mmoja wenu atakuwa na mimba, alafu tumfungulie muende nyumbani.